Yeah, it's that Z, super, no, Shima flow. Yeah. It's that Z.
Hello, mambo vipi? Natumaini uko poa. Naomba nikukumbushe wewe ambaye hujasubscribe ili uweze kubonyeza hiyo button ya subscribe ambayo iko chini ya video yako ili upate habari zetu kwa haraka zaidi. Stori zinazoendelea ni kuhusiana na Sadik Jafari, mkazi wa Tabora, ambaye amepandishwa kizimbani kwa tuhuma za kufanya mapenzi na binti yake mwenye umri wa miaka 16, hatimaye kumsababishia ujauzito na kukatisha masomo yake akiwa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya Lwanzali Tabora mjini. Mtuhumiwa huyo alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Tabora na kupandishwa kizimbani kwa mara nyingine tena, shauri lake namba 49 la mwaka 2017 likiwa upande wa kutolea ushahidi kwa upande wa jamhuri, ambapo ilikuwa ni zamu ya kutoa ushahidi kwa afisa mtendaji wa mtaa wa shule kata ya Kaloleni Christina Kitundu kuwasilisha ushahidi wake, ambapo alieleza mahakama kwamba mtuhumiwa Sadiki ambaye alikuwa akiishi na binti yake katika nyumba yenye chumba kimoja na sebule alikuwa akifanya tendo la ndoa wakati binti yake akiwa amelala. Christina ameiambia mahakama mbele ya mahakama mkazi mfawidhi wilaya ya Tabora mjini Jackton Lushwela kwamba mtuhumiwa baada ya kubaini tayari amekwisha msababishia binti yake ujauzito aliamua kumsafirisha ikiwa ni mpango wa kuficha ukweli. Hata hivyo, kwa kuwa afisa mtendaji wa mtaa ambaye alikuwa na jukumu la kufuatilia watoto wanaoacha masomo kwa sababu mbalimbali hakuchukua hatua ya kumrejesha Tabora binti huyo, na hapo ndipo alipojiridhisha kuwa ni mjamzito na siku chache baadaye akajifungua mtoto wa kiume. Aidha, mtoto huyo alieleza mahakama kuwa baba yake huyo amekuwa akimbaka mara kadhaa majira ya usiku tangu mwezi Januari 2017 wakati akiwa nyumbani, akimtishia kumdhuru endapo jambo hilo atalisema mbele za watu. Mtuhumiwa huyo aliukana ushahidi uliotolewa mahakamani hapo. Kesi hiyo inatarajiwa kuendelea kusikiliza ushahidi wa daktari Disemba 19 mwaka huu, huku mtuhumiwa akiendelea kusota rumande. Lakini kukumbusha kuwa itapendeza zaidi kama ukiacha like yako pamoja na comment yako hapo chini, bila kusahau kushare habari hii. Asanteni kwa wote na asanteni kwa support yenu. Endelea kufuatilia channel hii ya Mwendokasi TV. Mimi ni mfoma wako Prince Juli.
Mwendo kasi.
Yeah, it's that Z, super, no.